My brother, kama mdemu wako anafanyanga hizi mambo 10, she's still in love with you. Na she loves you madly. Huyo mwanamke kama mwanamke wako anafanyia haya, my brother, bury that girl. Kitu ya kwanza, if your girlfriend is stubborn, hmm? Huyo mdemu wako ni ka stubborn kiasi ile design unaonanga. Unajua mdemu, ukiona mwanamke wako hakuangi stubborn kwako, hakupendi ukweli. Kuna ule mwanaume anapenda ukweli, cause ladies are stubborn in nature. Na ukiona hakusumbui, my brother, hebu muulize boyfriend yake ni nani, sababu atakwambia ukweli. Kitu ya pili, they get jealous easy. Yaani akikuona tu umesmailia kadem kengine hivyo, bas. Akikuona tu hata kwa TikTok unapitia hivyo videos, alafu tena upitie video tuseme ya dem anatingiza haga, akaona mahaga bigi, ukae kama umezuba kwa hiyo video sekunde 3, lazima atakuangalia design mpaka ujiulize, Jehova, si ni video, mimi sina shida na hiyo. Dem anakupenda ukweli, wanakuanga so jealous. Lazima anasikianga kale kawivu ka, ai, si mimi ndio wako. Na alafu sasa sana sana bahati ubatike upatane na kadem kafupi. Unaona tudem kafupi ka round. Uto tudem tunakuanga tuzuri sana na they truly love. Unaona ukipata kadem tufupi tunono, uto tudem tunakuwa tuzuri sana. Unaona hiyo stubbornness yako huyo. Imagine hata kama mademu warefu ni mastubborn venye unamuonyeshanga. Mdem anafaa kikaa na wewe, acha nikuibie siri. Anafaa kukaa kama katoto. Unaona ukiona mdem ana behave kama mtoto karibu na wewe, imagine anakupenda ukweli. Lakini ukiona dem anajifanya mtu mzima, hmm? Haezi cheka sana. Yaani kuna ile ka behavior nako, ana behave tu kama mwanaume mwenzako. Ah, jua huyo hapana, hakupendi ukweli. Huyo ni anafanya. Kitu kingine, they act toxic sometimes. Kwa sasa zile ana notice maybe kuna ka girlfriend kamekutumia, kadem kengine kamekutumia message, ama kuna kadem tuseme hata kama ni kajirani kako kanaka kama ukipita kana kuangalia angalia, lazima udem ka behave toxic, lazima kajifanye anakuangalia kwa nini? Eh? Kwa nini anaangalia chali yangu? Ukiona mdem ana behave hivyo, anakupenda ukweli. Lakini ukiona mdem hananga issue mpaka akiona ukichekesha na jirani ako tu sawa, my brother, huyu hata alikuwa changa mapema mapema sana, kwa sababu wanawake wanakuanga hiyo kujifanya lazima wana mark territory zao. Ukiona mwanamke hataki ku mark territory zake, my brother, huyu ashakutoka. Kitu ya nne ni overprotective and over insecure. Yaani huyo saa yote anakuanga tu insecure, anaona kama atatokwa chali yake. Alafu tena ni wa protective sana. Ukiona mwanamke wako ni protective sana mpaka akikuona ukichat kwa simu lazima akuulize, "Hey, ni nani huyo sasa mna chat na yeye?" Eh, unamwambia uko na girlfriend. Ukiona mdem ana behave hivyo, huyo my brother anakupenda ukweli. Na hapo hapo tu sibahatishe, cause ladies, saa zile unaona hata mwanaume wako, ukiona mwanaume wako anakuprotect, yani ako overprotective. Si wivu, mapenzi ya ukweli inapelekananga na wivu. Mtu asiwe kudanganya ati uko insecure. Saa zile una secure vitu zako ndio ile the better. Hata wewe utaniambia saa hii ati unaweza kuwa uko na shamba, ati unapata ama tuseme uko na gari, unaona watu mpaka wanapanda juu ya gari yako wanakanyaga kanyaga, utafurahia? Ah, lakini ukiona matatu kama hizi manyanga mtu hata akipanda juu unasema ah, hiyo ni ya mwenyewe. Lakini imagine kama ni gari yako uone mtu akipanda juu hivyo, si utakula nani unamwambia shuka chini haraka. Sasa ukiona mtu si protective kwa mapenzi yenu, ah, huyo jua huyo ashakutoka. Number 5, they are talkative. Ukiona mdemu wako anakujanga na kupigia mastori venye ameshinda the whole day, anakuja, unaona hiyo, unaona venye katoto kakitokea shule venye kanakujanga kanakuambia kama mzazi wake venye vyote kameshinda kakifanya shule, ako katoto kanakupenda na kanakutrust. Sasa ukiona mwanamke wako, your woman, ati ako so talkative, usiwache kumwambia anakubore. Hapana, cause huyo dem anakupenda ukweli. Na mademu wenye hajui kufake. Unaona hao mademu unaonanga kanajua kuongea, kanaongeanga vizuri, kanaongea sasa talkative ni wazuri sana sababu time yenye umekakosea immediately unajuanga. Lakini hizi nyangarika zingine tu ukiko tu sawa, ukikikasirisha kiko tu sawa, ukiwa umefurahia kiko tu sawa, huyo my brother atakuja kukupiga kisu ama kumwagia maji ya ugali. Dem talkative ni mzuri sana. Na ukiona mdemu wako alikuwa anaongea sana, alikuwa anakupigia story, amenyamaza, ameenda silent, my brother, hebu muulize swali. Hebu kaa naye chini umuulize, my dear, ni nini kunaenda vibaya wapi? Kwa sababu ladies, ukiona ameingia flight mode, ujue kuna kitu umemfanyia na ni kitu imemhurt sana. Kitu ingine number 6, she tell you all her plans. Yaani kila kitu kana plan.
Mpaka akiona kitu mzuri, mpaka hata vitu zingine maybe hata hakataki kunini, hata hakataki ukabaie, kako na pesa already, kasha kupangia, kasha kuambia, "Babe, mimi nafikiria kufanya kitu fulani." Mpaka akinunua dress lazima akuje kakuonyeshe, "Eh babe, unaonaje? Unaonaje ka dress nimenunua?" Huyo mdem bado anakupenda. Ukiona mwanamke anakufanyia hayo, jua my brother, hapo panga harusi teketeke. Kitu ya saba, hayuko interested in your money. Sisemi asikuombe, but mwanamke anakupenda sana, hakuangi interested na your money. In fact, hata yeye ndio anatoanga pesa zake. Hiyo ni kitu unafaa kujua kama mwanaume. Ukiona mdemu wako kila kitu mkiongelelea, hakuna kitu ingine ni pesa, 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 pesa saa yote. Hey, jua sasa my brother hapo wewe huyuko. Mimi hata niliuliza demu yangu drive, nikamuuliza, nikuulize, mademu mkipenda ukweli mwanaume kabisa nini mnafanyanga? Akaniambia sisi tunakuanga mpaka ready kutoa mpaka pesa zetu. Hata ukasahau ukaniambia tu uko na kashida kidogo, mimi hata naweza kutumia pesa zangu. Lakini ukiona mdemu wako saa yote tu ni kushindanga tu hapa, nipe, nipe, niliona kitu fulani, niliona kanguo fulani, haya nataka kununua simu. Huyo my brother hakupendi, kwa sababu aliniambia mademu anakuanga na wanaume type mbili. Kuna ule mwanaume yeye anapenda na kuna ule mwanaume yeye anampenda. Kama wewe mwanaume ndio unapenda huyo dem, atakuwa anakuitisha pesa ndio aende kwa ule chali yeye anapenda. 'Cause ladies, saa zenye anakupenda mpaka anaweza kuja na boda boda ama na baiskeli ama hata anaweza hang kwa lori ya mchanga akikuja kwako. Lakini ukiona every time anakuja kwako anakuitisha fare. Ukiona every time anataka umfanyie kitu yoyote lazima umtumie pesa. My brother, jua sasa hapo, jua hapo sasa wewe yuko nini, wewe ndio ule chali sasa yeye anapenda huyo dem, lakini si dem anakupenda. Mdem akikupenda hakuna kitu hawezi kufanyia. Lakini kama huyo dem wako anakubill kila kitu, mpaka kukuja kukaa kwako tu ama kukuja tu kutembelea tu lazima akubill. My brother, run for your life. Kitu ya nane, they act childish. Unaona ukiona saa zile demu yako anakuulizanga maswali saa yote, kila kitu anakuuliza maswali. Yaani mdem ana behavingi kama mtoto saa zile ako na a real man. Na ana behavingi kama mama akuwa na a boy. Ukiwa kama wewe ni mwanaume, una date dem yako na unaona ana act kama mama yako, jua anaona wewe uko na utoto. Lakini ukiona akibehave kama katoto, anaona wewe ni mwanaume. Hiyo ni siri nitakwambia. A woman act like a child with a real man and act like a mother when she's with a boy. Kwa hivyo sasa kama wewe unaona demu yako anataka kukaa kama ndio ana control relationship, jua wewe ni boy. Na kama unaonanga demu yako ana behaving kama child, jua wewe my brother you are a real man. Kitu ya tisa, she's supportive and understanding. Unaona mwanamke akikupenda, imagine anaweza kukuunderstand mpaka uonangi, mpaka unasikianga kuna mdema anasemanga, mimi kama sasa naonanga video zingine TikTok, unasikia mwanamke akisema ati, "Hey, the bar was too low. Imagine mimi ndo nilikuwa nalipia mpaka hiyo chali nyumba. The bar was too low. Imagine mimi ndo mpaka nilikuwa naenda na fare yake." Unajua kwa nini? Because she was madly in love. Unaona ukiisikia mwanamke akisema ana regret venye alikuwa anafanyia huyo mwanaume, si kusema alikuwa anafanyia huyo mwanaume sababu ya kitu kingine. Kwa hiyo ndio alikuwa anapenda huyo mwanaume na hiyo ndio kupenda. Lakini ukiona mdemu wako ati mpaka lazima muargue kila kitu ukifanya. Imagine, acha nikuambie. Mdemu wako kama anakupenda, imagine hata anaweza iba suti ya baba yake ya kanisa akuletee. Ile suti baba yake anapenda ya Sunday best, anaweza iba anakuletee. Kwa sababu gani? Once a woman is in love with you, she will support you and he will understand you. Mdemu anakupenda mpaka unaweza mwambia, "Leo babe, sina kitu fulani." Hiyo do unasema mi siwezi pata. Imagine atatafuta na njia zingine, hata heri hata aende kibarua ama hata akope ndio akuja kusaidie. Na saa zile unataka kupanga kitu yoyote, imagine akwanga akikusupport hata kama ni kitu mbaya. Hujaiona mpaka dem anasaidiananga na chali yake kurukisha ukuta kwao? Eh? Unaimagine dem yako akiruka ukuta kwao akuja kuone. Ukiona mwanamke anakufanyia hivyo, my brother, toa mahari teketeke, huyo anakupenda. Ya mwisho, anatakanga attention yako yote. Ukiona mwanamke saa yote na hii attention, hujui inapelekananga bado na nginyo, si ati nini. Saa yote unasikianga tu mkikakaa vibaya hivi, mkipata bahali behind the curtain, ile kitu inafanyika. Kwa sababu saa yenye mwanamke anakupenda, kitu ya nginyo inakuanga ni kama iko part yake, anakupendanga sana. Na kitu ingine anatakanga attention yako yote. Ukiona mwanamke wako ati ukipiga simu ni sawa, ukikosa kupiga simu ni sawa, hapigangi yeye. My brother, huyo ni wewe unajidate, huyo hakudate. Sababu a woman saa yenye anakupenda, unaona saa yenye unaona demu yako anashinda kupiga piga masimu saa yote, anakupenda ukweli. Sababu ladies wanatakanga attention yote kuja pande yao, lakini kama hakupei hiyo attention yote, my brother, alikuachanga mapema, alikuachanga mapema.